Mchungaji. Mchungaji.
Abe baba.
Mtu wa kanisani. Ndio tulitangaza maombi.
Ndio.
Watu sijui wamekuja. Tuendelee kumsihi Mungu, tuendelee kumsihi Mungu.
Kuna siku niliomba.
Ndio.
Niliomba sana kanisa letu Mungu alijaze, yaani watu wazidi kuja.
Hela tutapata tu. Sasa hivi si wanakuja wengi kwenye mafuta.
Amina.
Sasa hivi tunaagiza mafuta kutoka Uarabuni huko nadhani. Mambo yatakuwa sawa.
Lakini mume wangu, ngoja kwanza tumalize ibada tutaongea nyumbani.
Ndio. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Naona mmekuja kanisa. Kuna watu wana shida hapo. Naona kuna watu wana shida. Naona kuna watu wana matatizo.
Ndio.
Matatizo ya mwisho leo. Matatizo kikomo leo.
Ndio.
Nani mwenye shida? Una shida gani?
Na shida. Yaani ganja tuko tumekosa hela baba.
Unatafuta
Pesa ya kununua ganja tumekosa baba.
pesa kununua ganja?
Ndio baba.
Utapewa pakti 4 bure.
Safi.
Utapewa pakti 4 mwingine.
Nitaokota baba.
Utapewa pakti 4. Subiri keki ya upako usiondoke.
Baba bana matatizo baba.
Ndio.
Na matatizo.
Ndio.
Yaani mimi bana.
Ndio.
Yaani sielewi yani kwenye yale mambo yangu yale.
Ndio.
Nisaidie baba.
Mimi nakwambia umepata. Kwa huyu mchungaji kimuhuni huyu. Kwa huyu aposto.
Baba ufike mbali.
Mmepata shida zenu.
Uende peponi.
Mmepata mahitaji yenu. Mna shida gani wa dada zangu hapo?
Baba nisaidie baba, nakuomba, nadaiwa kausha damu babangu.
Una shida gani?
Nisaidie tu baba.
Una shida gani?
Nadaiwa vikoba na kausha damu.
Simama juu, umeshapona.
Amina baba, amina baba, amina.
Umeshapona. Wote tuiname, tuiname, tuiname hivi, tuiname, tuiname, tuiname. Nyanyuka, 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 nyanyuka. Pokea uponyaji, pokea, pokea, pokea. Kabla ya kuondoka, shika kiatu, shika kiatu, ondoka. Shika kiatu, ondoka, ondoka. Inatosha, inatosha, inatosha kwa leo.
Bado.
Inatosha. Mama mchungaji, airisha ibada. Airisha ibada hii.
Amina, nendeni kwa amani.
Airisha ibada.
Napokea baba.
Lakini mume wangu, kila siku mimi nakwambia hii njia ambayo unatumia kuhubiri injili sio mume wangu, naomba ubadilike jamani.
Sasa mama mchungaji, unategemea tutapata wapi hela sasa hivi?
Lakini unajua siku ya mwisho parapanda itakapolia hautaingia mbinguni mume wangu.
Lazima tupate hela kwa sababu ukitangaza keki ya upako wanakuja na hela.
Hapana mume wangu, neno la Mungu lipo.
Usipotangaza keki ya upako, sadaka, sadaka unajua inatoa shilingi ngapi kwenye yale makanisa mengine? Acha walete hela kwa sababu hao wana hela. Sasa hivi tunajipanga, kuna mchanga wa upako. Mchanga wa upako hiyo ikigoma tu, ikigoma tu. Peke la upako kama kawaida, peke la upako.
Mume wangu jamani, Mungu hataki hayo mambo.
Peke la upako mchungaji, mama mchungaji, kama sivyo tuachane tu. Mimi nitaendelea na hii kazi.
Basi nisamehe, basi nisamehe mume wangu.
Sina kazi nyingine. Haya.
Ambaye anatangaza nafasi za kazi. Ametokea dada mmoja kuja kuomba kazi, lakini kupata kazi hiyo imekuwa ngumu, hata anaomba rushwa ya ngono.
Hodi.
Pita.
Asante.
Karibu keti.
Nashukuru.
Keti hapo.
Asante.
He, unaitwa nani?
Nashukuru kwa kunikaribisha. Mimi naitwa Chausiku Mbalali.
Chausiku Balali.
Ndio.
Oh.
Nilituma barua yangu ya maombi ya kazi, ukaniambia nirudi siku ya leo nitapokea majibu yangu. Kwa hiyo nimekuja kupokea majibu, samahani bosi.
Aha, basi usijali. Balali. Angalie vitu vyako huko. Ni kweli elimu yako inaonekana kidogo sijaelewa vizuri, lakini umesoma kazi gani hivi?
Ndio. Abe,
Umesoma kozi gani?
nimesoma Bachelor of Kiswahili in Education, Psychology and Chemistry.
Oho, kozi nzuri kabisa. Asante.
Ndio.
Kwa kozi yako hiyo basi nimependa Usijali. Ninapokuangalia hapo nikikuona
Ndio.
hakika. Usijali, kazi umepata, lakini kwa masharti yafuatayo, sijui kama utaweza kukubaliana nayo.
Ah, masharti muhimu kazi bosi.
Basi usijali. Mimi bwana, kuna kitu kimoja nakuhitaji. Ukinipa tu hicho basi mimi kazi tayari ushapata. Tayari.
Ah, hivyo vitu hivyo tushazoea, hata usijali. Kitu gani hicho bosi?
Aha. Sasa ya basi wewe unajua kitu tumaliza. Sawa. Usijali kuhusu kazi, hapa mshiko upo, sawa?
Kiasi gani sasa?
Unataka wewe, ukitaka zote mimi nakupatia. Hadi kazi utapata. Baada ya hapo usijali. Inakuwaje? Unajifikiria?
Siwezi nikajifikiria sana kwa sababu unajua hayo mambo bwana. Ukihangaika kujifikiria muda mrefu mwisho napotezaje fursa kama hizi kisa kitu hicho?
Si unaelewa?
Aka twende hata sasa hivi lakini
Changamkia fursa wewe. Oh, usijali.
vipi kama unataka unipeleke hata mshiko kidogo?
Aha, usijali. Basi mimi nakupatia zote kabisa yani. Mtoto mzuri kama wewe afu ni kamata hizo, ichukulie mwenyewe humo.
Yote?
Yote.
Halo, usikute huku umenipiga bomu hamna chochote.
Angalia wekundu humo wamo.
Yaani kitu minene.
Unacheza na mimi wewe.
Ngoja nihifadhi usije ukaninyang'anya huko mbele.
Basi usijali.
Kwa kweli.
Tunachelewa, tunachelewa, tunachelewa. Unajua ni haraka haraka, sawa?
Asante sana.
Au vipi?
Asante sana. Nashukuru sana.
Fresh.
Unajua mwenyewe nimekuelewa, yani baada tu ya kukuona nikakuelewa yani.
Mali safi kabisa hii.
Ni mali safi ndio, wala usijali.
Rangi ya dimu kwanza.
Rangi kama hizi utazipatia wapi tena?
Yaani chali sana.
Hawezi kuzipata kizembe hizi rangi rafiki yangu. Mbona kama tunachelewa au lakini mambo sio kuelekea.
Sio mbaya, sasa hivi inabidi taratibu tujipange kidogo.
Ndio.
Basi usijali tuzetu.
Haya, nashukuru sana.
Twende.
Jamani,
Parapanda ikali.
Bwana, saa imefika, hatimaye saa ya hukumu imewadia. Kila jicho limemwona, kila goti limepigwa, kila ulimi utakiri ya kuwa mimi ndiye Bwana mwenye enzi na mamlaka. Nilipokuwa duniani naliwapa nafasi, naliwapa uchaguzi wa kuchagua uzima au mauti. Kibidi Mtumishi wangu Tibidi,
Ndiyo baba, niko hapa.
wewe ni mwanangu mpendwa, nimependezwa na wewe.
Ndiyo baba. Ndiyo baba.
Ulipokuwa duniani ulitenda matendo mazuri, kuwasaidia yatima na wajane, ukaishi maisha matakatifu.
Kabisa kabisa. Ndiyo baba. Ndiyo baba.
Sasa ewe mwanangu mpendwa, njoo upande wangu wa kuume ukairithi mbingu na nchi.
Ndiyo. Ndiyo baba. Ndiyo.
Haleluya. Chaupele, Chaupele,
Abe baba.
Ewe mtenda maovu, ulipokuwa duniani
Abe baba.
ulikuwa msengenyaji.
Baba, nilikuwa na mchungaji wangu aliniambia nikifanya hivyo nitauona ufalme wa mbinguni.
Mimi sikuwatuma watumishi wangu wakasema na wewe habari njema za wokovu?
Lakini baba, alikuwa wachungaji wawili, sikuelewa niende kwa nani.
Roho yangu alikushuhudia mema na mabaya nalikushuhudia.
Ndio baba.
Ulikosa umakini wa kusikiliza.
Ndio baba.
Wewe ulikuwa mtenda maovu, basi sasa umelaaniwa na wewe utaenda kwa shetani.
Ndio baba. Nisamehe.
Wewe ni mwana wa Ibilisi.
Nisamehe baba. Baba nisamehe baba.
Utaenda
Shetani yupo kazini, chukua wake.
Nabii Jaki na baba, wewe umewadanganya watumishi wangu wana.